Anasema Sheikh Muhammad Jamil Zainu rahimahullah, walamma suila Rasulullah, na pale alipoulizwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aliyoitaja al-Imam al-Bukhari na Muslim. Rasul anaulizwa na masahaba, wanamuulizaje mtume wetu alayhi salatu wassalam? Ayu dhambi a'zamu, dhambi gani ni kubwa mno, inda Allahi, mbele ya Allah. Sahaba anamuuliza Rasul alayhi salatu wassalam, ayu dhambi a'zamu, ni dhambi gani kubwa zaidi, inda Allahi, mbele ya Allah. Qal, akajibu Rasul alayhi salatu wassalam, an taj'ala lillahi nidda. Dhambi kubwa sana mbele ya Allah, an taj'ala lillahi nidda, ni wewe kumjalia Allah kwamba ana mshirika. An taj'ala lillahi nidda, ni wewe kumjalia Allah kuwa ana nidda. Wanid asharik, kama alivyosema Sheikh kwenye mabano, an-nid asharik, nid maana yake ni mshirika, ana mwenza wake. Wa huwa khalaqaka, na hali ilivyo ni kwamba yeye peke yake ndiye aliyekuumba. Sasa kama amekuumba peke yake, kwa nini unamwabudu na mwingine? Hili ndo dhambi kubwa sana hili ambalo waje wanalifanya, kumshirikisha Allah aliyeumba peke yake, akaruzuku peke yake, akahuisha peke yake, akatoa afya peke yake, akawaelekeza waja wake peke yake, akawapa maarifa peke yake, akawapa akili peke yake, akawafanyia wepesi wa asbabi za riziki peke yake, akayafanyia sahali maisha yao peke yake, akawatandikia hii ardhi ikawa mithili ya godoro ili waweze kutembea, kadhalika waweze kujenga peke yake, akawaletea jua lenye manufaa na wao peke yake, akawaletea mwezi, akawaletea usiku ili wapumzike peke yake. Huyu aliyefanya haya peke yake, kwa nini unamwabudu na mwingine? Sasa huyo mwingine kafanya haya, hakuyafanya, vipi umshirikishe na Allah? Hii ndio dhambi kubwa kabisa aliyotendewa Allah, shirk.